Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Ni mtoto wa mtumishi Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga.
Amen.
Amen. Na Amen.
Karibu sana.
Tuombe. Mtakatifu wa watakatifu ni wewe tu Mungu. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante pia kwa ajili ya kibali chako. Ni wewe tu Mungu tunayekutegemea, ni wewe tu Mungu tunayekupenda. Tunasema asante kwa ajili ya uwezo na nguvu yako mahali hapa. Ni muda huu nasaka mpa nao, tunakwenda kula na kunywa mezani pako. Tusaidie, utufunike, utulinde, utunze mwenyewe. Ee Roho Mtakatifu, shuka, utufunike, utulinde, utunze mwenyewe. Tupate kuendelea kutembea katika yale ambayo unakwenda kutufundisha muda huu na saa kama hii. Yesu, usituache wala utupungukie. Tujalize ujasiri kupitia uwezo na nguvu yako ni wetu Mungu. Asante mtakatifu wa takatifu ni wetu Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo kwa neema ya Mungu tutakuwa pamoja katika kujifunza maneno ya Mungu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la leo tuna kichwa kinachosema Pasaka imebeba ubabe kwa mwana wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumzia kuhusu neno Pasaka tunamaanisha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani pale ambapo unakombolewa, pale ambapo leo unaokoka na unamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, manake pale ambapo unakombolewa, manake automatic unakuwa mbabe ukiwa duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma katika kitabu hiki cha Isaya, Isaya 6 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani haya ni maneno ambayo ni maneno ambayo Nabii Isaya anaandika. Na huu ni wito ambao Nabii Isaya anapewa baada tu ya yeye kutakaswa au kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasikia sauti inasema kwamba ni mtume nani? Naye akasema mimi nipo tayari, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani huu ni wito ambao aliupokea baada tu ya yeye kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi ambao unakuta hapa leo mtu anaokoka na anakubali kabisa kwamba nimetubu dhambi na naachana kabisa na dhambi. Lakini baada ya muda anaposikia sauti ile ya au wito wa yeye kwenda kumtumikia Mungu inakuwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anakuwa tayari amekubali kabisa kwamba niokoke. Ila linapokuja swala la kumtumikia Mungu, kwamba labda anaitwa kuwa nabii, kwamba uende ukamtumikie Mungu kwa njia ya unabii, au Mungu akutumie yeye, akutumie, yani Mungu akutumie kama nabii, unakuta ule utayari unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona Isaya yeye automatic, yani aliposikia sauti tunaombea tu kwamba ni mtume nani, yeye akasema nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikubali kabisa ile kutii ile sauti ambayo inasema ni mtume nani, na akubali sasa kwamba nitatumika mimi kama nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapokubali leo kutumika wewe kama nabii, au unapokubali kwamba Mungu akutumie wewe, manake pale unakuwa sio wewe ambaye unaongea, bali ni Mungu anaongea kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe unakuwa hata utumiki, yani utumiki wala unani, lakini unakuwa Mungu anakutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapokubali kutumika, kuna baraka ambazo utaziona ukishakubali tu kutumika, au baada ya kuokoka na kukubali kutumika, basi kuna baraka ambazo utapokea kwa sababu umekubali kutumika. Na sio wengi ambao wanakubali kutumika. Wengi unakuta amekubali kabisa kwamba nimeokoka, Nimeacha dhambi, lakini linapokuja swala kwenda kutumika, labda awe mwalimu, awe nabii au awe mchungaji, basi inakuwa changamoto, na wengi unakuta wengi wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unakuta hapa mtu akikimbia kama hivyo, basi inapelekea hata zile baraka zile anazikosa au hata haufaidi ule wokovu ambao ameupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo unapokubali kwamba nimeokoka, unapokubali kabisa kwamba leo nimeokoka au nimeacha dhambi na namkiri Bwana kuwa Yesu, na namkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, manake tayari kuna maisha ambayo wewe unataka uishi ukiwa wapi?
Amen.
Ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakubali kabisa, yaani unaishi maisha ya kama upo mbinguni lakini upo wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakuwa unaishi maisha tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Yesu akaja kwao na akawaambia kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwamba leo utakapokubali kwamba nipo tayari kumtumikia Bwana, nipo tayari kutembea katika njia ambazo Bwana amesema nitembee, basi na wewe pia kuna mamlaka ambayo unakuwa nayo ukiwa wapi? Duniani hapa. Ndio maana katika kichwa cha somo cha leo kinasema hivi: Pasaka imebeba ubabe kwa mwana wa Mungu akiwa hapa duniani. Yaani unakuwa mbabe, unaishi maisha ambayo ni tofauti na watu hata wengine, unaishi maisha ambayo ni tofauti na watu ambao wapo duniani lakini wanaishi maisha, lakini wanaishi tofauti na maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hili Pasaka kwa namna nyingine tunasema ni kama ukombozi, kwamba huu ukombozi ambao Yesu ndio chanzo au Yesu ndio Pasaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu ndio Pasaka mwenyewe, yeye manake kupitia yeye kwamba unakuwa una mamlaka ukiwa duniani na unaweza kuamuru chochote kile na kikakuelewa ukiwa uko wapi? Hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mamlaka ambayo unakuwa nayo ukiwa duniani hapa, na ndio maana unaweza hata ukaamuru kwamba umaskini kwangu mimi basi. Kwa nini? Kwa sababu tayari wewe ni wa tofauti. Tayari wewe una maisha ambayo ni tofauti na watu wengine. Tayari wewe una mamlaka ambayo ni tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuwa una maisha ambayo ni tofauti na ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tukisoma katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: akawatuma Petro na Yohana akasema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema kwamba akawatuma Petro na Yohana akasema, nendeni mkatuandalie Pasaka ili tupate kuila, ni kwamba hii ni Pasaka ambayo aliwatuma huyu Petro na Yohana kwamba waende wakaiandae ili waweze kuila, kwamba wanaposhiriki ile meza ya Bwana, ambapo wanakuwa divai na mkate, wanaposhiriki ile meza ya Bwana ile, ni kwamba waende wakaandae ili waweze kuila pamoja, kwa sababu Yesu alijua kabisa kwamba hiyo ndio Pasaka yake ya mwisho, na anapokwenda kushiriki kabla ya kwenda msalabani, anapoenda kushiriki maana inakuwa ndio Pasaka yake ya mwisho. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba anapokwenda kushiriki hiyo hapo ndio inakuwa Pasaka yake ya mwisho. Kwa hiyo akawaambia waende wakaandae, na Wakiisha kuiandaa basi washiriki pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiisha kuiandaa basi washiriki pamoja ili kwa sababu alijua kabisa kwamba hiyo Pasaka ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwao, ni kwamba kuna mazingira ambayo anakuwa anawaandalia wao ili yeye atakapoondoka hapa duniani, atakapoondoka, atakapoenda mbinguni huko, basi awaachie yale mamlaka ambayo yeye alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikubali kabisa kwamba atoke mbinguni aje duniani ili afike duniani hapa aishi maisha ambayo na sisi pia tunaishi hivi saizi hivi, na akiisha kuishi hayo maisha hayo, basi baadaye ndipo aende akateswe. Akishateswa alafu yeye aende tena mbinguni ili aende kutuandalia makao, ili anapoishi hayo maisha hapo, ili kwamba na sisi pia tusije tukawa na kisingizio kwamba hayo maisha labda Yesu labda hakuyaisha au hakuyapitia. Hapana, inakuwa sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 6 neno la Mungu linasema hivi: ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde. Wengine, ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Pale ambapo Yesu alikuwa akiteswa, pale ambapo Yesu alikuwa akiteswa msalaba, alipokuwa akiteswa, kuna watu ambao walikuja kwa lengo la kumdhihaki au labda kuangalia kwamba je, ni yeye kweli au sio yeye. Wengine wakawa wanamtemea mate, wanamdhihaki, na wengine hata wakimpiga wakisema kwamba hebu tuambie ni nani aliyekupiga. Na hiyo yote walikuwa wanafanya ili tu ni kumkatisha hata tamaa kwamba avunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Avunjike moyo na aone kabisa kwamba hayo maisha ni magumu. Hasa kama leo Yesu alitemewa mate, alitukanwa, alibezwa na alifanyiwa kila dhihaka ya kila namna. Alitukanwa, alitemewa mate, alifanyiwa kila dhihaka. Alafu baadaye ili kwamba tu akishatoka hapa akienda mbinguni, manake atuachie sisi mamlaka, kwa sababu hatu kuja kwake duniani hapa ni kwamba yeye alikuja duniani hapa ili tu kuja kutukomboa. Kwa hiyo hata kama angeishi maisha yale ambayo labda kwa kuwaponya watu, kwa kuwaponya watu, kuwafumbua, sijui ambao walikuwa vipofu wakapona, lakini kama asingeenda msalabani, basi kulikuwa hamna maana yeye kuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuta leo hapa haya maisha ambayo tunaishi tukiwa duniani hapa ni kwamba tunaishi, lakini kuna vikwazo ambavyo vipo ambavyo hapo huwa havipingiki wala huwezi ukavikwepa. Kinachotakiwa ni kwamba tu tusikate tamaa. Tusikate tamaa kwa sababu huko ng'ambo huko ambako tunakuelekea huko, huko ndiko ambapo kuna uzima wetu. Kwa sababu sisi tupo hapa, lakini mwisho wa siku ni kwamba tuna maisha ambayo tunayategemea mbeleni huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tuna maisha ambayo tunategemea kwamba tutayaishi huko mbeleni huko. Hasa kama ukata tamaa au leo ukavunjika moyo kwa sababu ya vikwazo vidogo vidogo hivi, labda watu wamekusema, wamekubeza, ukakata tamaa, manake tayari kuna nafasi ambayo unakuwa umemwachia shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu kuja kwake duniani hapa kuja kutukomboa ni kwamba alikuwa anatuandaa sisi hapa kwamba tukiwa duniani hapa basi tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya kifalme tukiwa tupo hapa duniani. Yaani tuishi maisha ambayo hata mtu mwingine akiona basi aone tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Changamoto nyingine inayokuja hadi saizi hapa, unakuta kuna mwingine ambaye unakuta labda leo ameokoka, anaishi maisha mazuri, lakini linapokuja swala la yeye kwamba anapewa wito kwamba mtumikie Mungu au fanya haya na haya hapa au fanya mapenzi ya Mungu hapa, kwake inakuwa changamoto na inapelekea yani maisha ambayo yeye anaishi na maisha ambayo wapagani wanaishi au maisha ambayo watu wengine wanaishi ambao wamtegemee Mungu, basi waonekane ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda mwingine unakuta labda hata labda ambao hawamwamini Mungu wao wanaishi maisha mazuri kuliko hata Wakristo. Ni kwa nini? Kwa sababu unakuta sisi hapa au watu wengine unakuta wao yani hawajaamua kwamba tumtumikie Mungu, yani hawana ule utayari. Kwa hiyo huu Yesu au huu utakaso ambao Bwana wetu Yesu Kristo alileta duniani hapa, au ule msalaba ambao Bwana wetu alileta msalaba hapa duniani hapa, basi ulikuja ili sisi hapa tuishi maisha ya kifalme tukiwa wapi? Duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na dhumuni hata la Yesu kutumwa kwamba nenda duniani basi ukaokoe watu hao, ni kwamba alitumwa ili aje atukomboe sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kupitia yeye basi tuna msamaha wa dhambi, kupitia yeye basi tumekombolewa, kupitia yeye basi hatuna yani hatuna tena deni tena. Kwa kinachobaki ni sisi tumtumikie Mungu ili tuishi maisha yale matakatifu ambayo ili tuishi maisha yale ya kibabe tukiwa wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo 4 sura ya 23, na anasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Yesu alikuja duniani hapa, alikuwa akifundisha katika masinagogi na akihubiri habari za ufalme wa mbinguni, kwamba kuna muda anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuwa katika masinagogi anahubiri kwamba jamani, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na alikuwa akiendelea kuwaponya watu huku na kule. Ila kulikuwa ni hamna maana yeye kuja duniani kama kusingekuwa kuna msamaha, kuna msalaba kwamba yeye asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata sisi hapa yatupasa tuishi katika yale, yani tuishi kwa kumtumikia Mungu. Kwa sababu yeye Yesu alikuja duniani hapa ili aje kuja kutukomboa sisi hapa. Kwa sababu kama kuponya watu kabla pia walikuwa wanaponywa. Kama kuponywa watu walikuwa wanaponywa kabla, lakini madhaifu yao pia walikuwa pia wanasaidiwa na kuwa sawa. Lakini kama yeye angekuja duniani hapa na asingelitumikia lile lengo, lile kusudi ambalo Mungu ambalo alimtuma aje duniani hapa, basi kungekuwa hamna tena maana tena yeye tena kuwepo duniani hapa. Kwa hiyo na sisi hapa tupo duniani hapa, unaweza sawa ukawa umesema leo nimeokoka au nampenda Yesu. Unasema sasa nimeokoka nampenda Yesu. Ila lakini kama hutakubali kumtumikia au kuenenda katika yale matendo ambayo yeye anataka uenende hapo, au kumtumikia katika vile viwango ambavyo yeye anataka umtumikie, basi kunakuwa hamna maana yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu asaidie sana.
Amen.
Tuende na kutembea katika yale mapenzi ambayo Mungu anataka tutembee, lakini pia tuenende na kutembea hasa katika hayo mapenzi ambayo yeye anataka tutembee, lakini pia tumtumikie yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma NLC FM, pia mnaweza kutupata online kwa kuandika Ebeneza TV Namba ya simu ya Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga ni 0753 697 281. Namba ya simu ni 0753 697 281. Amen. Tuombe. Mtakatifu wa takatifu ni wetu Mungu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha mahali hapa. Tuna kila sababu ya kusema asante. Tuna kila sababu ya kusema asante. Asante kwa ajili ya uwezo na nguvu yako. Asante pia kwa ajili ya kibali chako Mungu. Asante pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Asante pia kwa ajili ya watazamaji wetu. Tunaomba endelea kutufunika, endelea kutulinda, endelea kutunza kwa ajili ya maneno tuliyosikia mahali hapa, tupate kuyatendea kazi kama vile jinsi ilivyokusudia. Tunaenda kinyume na kila nguvu za giza, hila za adui, nguvu za kimpo, nguvu za kimajini, hila za adui. Yesu hazina kibali wala nafasi mahali hapa. Uweza na nguvu yako zitufunika. Ee Roho Mtakatifu uliye mwalimu, endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza kama jinsi ilivyokusudia, kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini wetu Mungu. Asante Bwana na Mungu wetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtoto wa Yeremia Mwaigaga, hakika.
Amen.